Silka, mimi nafikiri inatosha, twende tu. Twende.
Ndeka, ndeka, ndeka we mwana mwali, ndeka.
Lakini mimi sitakufikisha nyumbani. Itabidi niende nikampe taarifa mtoto wa chifu kuwa unaumwa.
Sawa.
Masailo, hivi unanipenda kama navyokupenda mimi?
Mimi nakupenda sana Kibena, lakini ni wazi hauniamini. Kwa nini mpenzi wangu?
Sio kwamba sikuamini, lakini kuna muda nakuwa napatwa na wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini? Mimi natakiwa nione wasiwasi. Hivi haujiulizi kwa nini umenikuta mimi sina mahusiano yoyote? Ni kwa sababu mimi mara zote huwa naachwa, na hata kama nikiwa na mapenzi dhati kiasi gani, basi nikaamua nitulie tu kulinda heshima ya baba yangu. Lakini pia imekuwa kama bahati. Vipi kama ningekuwa na mpenzi, ungepata wapi nafasi ya kuwa na mimi? Lakini wewe ni mtoto wa chifu. Ardhi nzima ya Donye inakutazama wewe. Unapendwa na kila kijana wa ardhi. Hiyo wasiwasi atakiwa ninayo mimi sasa, sio wewe.
Hakuna ukweli katika hayo yasemayo. Niamini mimi.
Nikuamini sana Kibena. Nisipokuamini wewe nitamwamini nani? Kibena, mimi nafikiri wewe ungeenda kwa sababu leo sintoweza kukusindikiza. Si unafahamu naumwa mguu.
Sawa, niko tayari kuanza safari.
Haya. Ndeka! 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 Ndeka, naomba uje kwa mara nyingine. Kiukweli leo siwezi kuondoka hapa. Ni heri nibaki kuwa chakula cha wanyama wakali wa msitu huu. Umeniumiza na kunitesa kwa kipindi kirefu sana. Sijui kwa nini. Nimeumizwa sana na uondokaji wako Ndeka.
Ni kwa sababu kuna mapenzi kati yetu, ila sikutuweka kwa makusudi.
Nilikuwa nikiitumikia adhabu ya kukubusu kwa kuwa ni kosa kwenye ardhi yetu ya ujinini, ila kwa sasa niko huru kwa upande wa mapenzi, japo nitatumia nguvu nyingi sana, kwa kuwa chanzo cha uzalio wangu ni duniani na malezi yangu ni ujinini, lakini kwa sasa niko huru kwa upande wa mapenzi. Najua una mahusiano mapya, ila sishindwi kukuacha naye, lakini msichana huyu atakuwa na wewe kwa nyakati hizi za sasa na si nyakati za usoni. Masailo, niamini mimi, nitakuwa na wewe daima. Nakupenda.
Nakupenda pia Ndeka. Nakupenda sana.
Masailo,
Naam.
tazama kule nikuonyeshe maajabu yangu.
Ndeka. Huyu ni nani wewe?
Mimi ni Ndeka, na Ndeka huyu ndiye Ndeka anayedumu kwa muda mchache. Ningependa kutumia muonekano huu ninapokuwa na wewe, hasa kwa kutembea. Ipo siku nitakwambia ni kwa nini.
Naweza kukubusu?
Masailo, kwa nini iwe hapana?
Naogopa inawezekana nikafanya hivyo alafu ukapotea tena na nisikuone.
Masailo, kwa sasa na furaha, nipo huru.
Vipi?
Masailo, unaweza ukanisindikiza mtini? Sio muda nitarudi katika uhalisia wangu, na ukinifikisha mtini nitakusindikiza mpaka utakapofika nyumbani kwenu pasipo wewe kuniona.
Masailo, uko wapi?
Hapana, ngoja nifanye kitu.
Masailo, nimejitoa sana kwako na hata pia kwa hatari yoyote. Naomba uwe msiri wangu hata kwa watu wengine, kwa kasoro yangu.
Ndeka, mimi sioni kasoro yoyote kwako, lakini pia siwezi kuongea lolote kwa wengine kuhusu wewe. Siwezi, japokuwa kuna muda huwa natamani sana, natamani kuwatangazia umma, natamani watu wa ardhi nzima ya Donye wajue ni kiasi gani nimebahatika, kiasi gani nimepata thamani, lakini nashindwa. Itoshe kusema nakupenda sana. Vipi?
Kuna mtu ameingia kwenye himaya yetu.